Please welcome Tanzania, visit Tanzania.
Yes, kama kaa hii hapa ni Entertainment, mimi naitwa Brands TZA na of course hapa nipo na story ambayo inamhusu Harmonize Konde Boy Jeshi. Tunafahamu Harmonize amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akitokea sana kwenye hafla za kitaifa, lakini pia amekuwa akipata mialiko mbalimbali kutokea ndani na nje ya Tanzania. Sasa this time around imekuwa ni kule Mozambiki bana, nchini Msumbiji, ambapo tuliona Harmonize juzi kati alishare videos kupitia kwenye ukurasa wa Instagram pale akionyesha akiwa na crew au timu yake nzima wakipanda kwenye ndege private jet ambayo iliwachukua hapa TZA na kuwapeleka kule nchini Mozambiki, wanapaita Msumbiji. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na yeye ameelekea huko kwa sababu ana ziara ya kiserikali ya siku 3 bana. Sasa Harmonize siku ya leo bana ameshare videos ambazo zikimuonyesha akiwa kama kwenye hafla hivi au event ambayo ikimuonyesha akimkabidhi rais huyo wa Mozambiki jezi ambayo ina nembo ya Tanzania, lakini pia imeandikwa Visit Tanzania. Ukiangalia vizuri hapo pembeni kabisa utamuona pia Mama Samia Suluhu Hassan yuko pale, lakini pia Harmonize ambaye amekabidhi jezi hiyo kwa rais wa Mozambiki, lakini pia rais huyo yupo pale ambaye anajulikana kama Filipe Nyusi. Sasa video hii ameishare pale kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuna ujumbe mrefu kidogo ambao Harmonize ameuandika hapa, lakini mimi nitakusomea tu kama ifuatavyo. Tanzania and Mozambiki, haya ni mataifa makubwa mawili yenye historia kubwa. Kwa pamoja mataifa haya yamekuwa yakishirikiana katika nyakati zote. Furaha iliyoje kuona upendo na mshikamano huu unaendelea kudumishwa na kuboreshwa zaidi. Hongera sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za usiku na mchana kuhakikisha unafungua na kuboresha mahusiano na mianya itakayoleta tija katika nchi yetu, na inafunguka ama kweli, hakika kazi inaendelea. Special thanks to the President of Mozambique, my brother Filipe Nyusi. Thanks for invitation. God bless you. Sasa Harmonize hapa amemshukuru rais wa Mozambiki bana kwa mwaliko ambao amempa na kumfanya kuwepo pale. Harmonize ameendelea kwa kuandika kwamba na nina imani umeipenda na kufurahia zawadi niliyokuletea kwa maelezo ya rais wangu Samia Suluhu Hassan. Karibu sana Tanzania, natarajia kukuona umeivaa siku za hivi karibuni, especially utakapokuja Tanzania, please visit Tanzania. Sasa hii ambayo ameandika hapa na imeandikwa pia kwenye ile jezi ambayo Harmonize amemkabidhi rais wa Mozambiki Filipe Nyusi. Amemaliza kwa kuandika Maputo, me dad and my mama we do stadium tomorrow tarehe 23 mwezi wa 9, don't miss it. Sasa Harmonize anasema hapa kesho watafanya historia bana katika uwanja wa mpira ambapo watafanya show yao. Hiko ni kile ambacho Harmonize amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweka video hiyo ikimuonyesha akimkabidhi rais wa Mozambiki jezi ambayo imeandikwa Visit Tanzania mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Unaweza ku drop comment yako hapo chini kuhusiana na kile ambacho mimi nimekuwekea hapa, Harmonize kumkabidhi jezi rais wa kule Mozambiki, kwamba ndo hii Royal Tour ambayo inazidi kwenda hadi international, lakini pia Harmonize amekuwa akihusika sana kwenye kupush nchi yake kwa upande wa utalii, ndio. Mimi naitwa Brands TZA, subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment.
Please welcome Tanzania, visit Tanzania.
Quando estivemos em Nairobi, ele perguntou-me o que gostaria que trouxesse. Eu disse: vou lhe trazer a surpresa para os moçambicanos, a cantora jovem Harmonize. E eu depois disse: sim, vai, mas depois ele terá que voltar para ir cantar para as suas origens, aqueles jovens que estavam deslocados, agora estão a regressar para Moenga, para Mocímboa, para Palma, porque estimam-lhe muito e eles apreciam muito o seu gesto. Muito obrigado por ter aceito e obrigado também à prenda, da visita. E sinta-se em casa e conheça Maputo. Obrigado.
Obrigado, obrigado.
Hii ndiyo Chekecha Mkwanja kutoka mtandao super nambari 1 Tanzania Vodacom. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.